Okay, tuko na ndugu yetu pia, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz Tandale kwa ajili ya kuja kupata sadaka kwa ajili ya kuja kupokea mkono wa Eid. Heshima yako.
Ah, safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Matanda.
Okay, wewe ni mkazi wa hapa Tandale?
Buza.
Mkazi wa Buza.
Eh.
Taarifa hizi za Diamond kutoa sadaka ulizisikia wapi?
Kuna rafiki yangu ambaye nimekuja naye hapa, yeye ana simu ya smartphone, mimi sina. Akaniambia kesho twende kwenye sikukuu. Nikamuuliza wapi, akaniambia kwa Diamond. Ndio tumekuja.
Okay, umepokea sadaka yako.
Sadaka nimepokea.
Una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz baada ya kukupatia sadaka, kukupatia mkono wa Eid katika siku hii kubwa kabisa ya sikukuu ya Eid?
Kwanza nashukuru kwa kuipata. Alafu vile vile na ninachopenda kumshauri aendelee na moyo huu huu wa kutoa.
Wewe ni shabiki wa msanii Diamond Platnumz?
Yes, mshabiki wake vizuri sana.
Okay, unapenda wimbo gani?
Mimi takriban nyimbo zote tangu ameanza.
Kuna wote ule ambao unaweza kuimba kidogo labda?
Kuimba kidogo sauti imepotea, si unajua.
Sawa, karibu sana bwana.
Asante, asante.
Huyu ni mkazi wa Buza na kama ambavyo unaona ni mlemavu. Alipata taarifa kupitia rafiki yake na akajitoa kutoka Buza mpaka kuja hapa Tandale kwa ajili ya kuja kupokea mkono wa Eid kutoka kwa Diamond Platnumz. Huu ni moyo wa upendo ambao Diamond Platnumz leo ameamua kuonyesha kwa watu wake, kwa mashabiki zake, na unaweza ukatazama namna ambavyo mtu huyu amejitoa, namna ambavyo mtu huyu pia ana mapenzi na msanii Diamond Platnumz. Ametoka Buza mpaka hapa Tandale kwa ajili ya kuja kupokea mkono wa Eid. Haya ni mahaba mazito, haya ni mapenzi mazito. Ukitazama hali yake ni mlemavu huyu, lakini ametoka Buza mpaka Tandale kuja kupokea mkono wa Eid. Mimi naitwa Mchaga OG.
Wasafi Media inawatakia Waislamu wote kheri ya sikukuu ya Eid al-Fitri.